Tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, mapema siku nyingine. Leo ni Jumatano. Karibu katika kurasa za magazeti na Morning Mwananchi. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Kilichoandikwa katika kurasa za gazeti Mwananchi asubuhi ya leo: polisi wazuia msafara wa Tundu Lissu Dar es Salaam, asema alikuwa anaenda kufanya mkutano wa ndani kufungua matawi, lakini RPC asema alipaswa kutoa taarifa polisi, vinginevyo ni kukiuka sheria. Habari kamili ukurasa wa 4. Lakini Vodacom yaeleza miaka 20 ya mafanikio tangu kuanzishwa, habari ukurasa wa 3. Zitto anusurika ajalini kuhamishiwa Dar es Salaam. Lakini la saba waanza mtihani leo, NECTA yaonya udanganyifu, imeandikwa hivyo. Iko taarifa kuhusiana na kutenguliwa uteuzi wa Dr. Semakafu, mjadala mzito. Lakini mhadhiri anasema korona imetufundisha kubadili njia ya ufundishaji. Rais wa Malawi JPM kuzindua ujenzi Mbezi, ni moja kati ya habari inapatikana ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea ukurasa wa pili. Watoto wanavyozungumzia miaka 70 ya maisha ya Rais Kikwete, habari kamili ukurasa wa 13, hii unakutana nayo. Lakini michezo na burudani, gazeti Mwananchi, Serengeti ongeza donge udhamini Stars, lakini Simba na Yanga rekodi tofauti ligi kuu bara. JKT yabakiza mechi tatu za kihistoria RBA. Upande wa gazeti la Kiingereza Thecitizen leo Jumatano, so far so good says BOT, ni taarifa kutoka Benki ya Tanzania. Habari hii unakutana nayo ukurasa wa kwanza, lakini pia ukurasa wa pili inaendelea fresh kabisa. Lakini iko taarifa kuhusiana na Vodacom na target yao ya 5G ama teknolojia ya 5G ni katika sherehe za miaka 20 hapa Tanzania. Mambo mengi yameelezwa humu, jipatie nakala yako fahamu kwa kina zaidi. Lakini polisi wazuia msafara wa Lissu nje ya Dar es Salaam, imeandikwa hivyo pia, nakala yako muhimu. Gazeti Mwanaspoti kwa lengo la kukata kiu ya michezo na burudani, Balala Mugalu mbinu zake hofu tupu, Lamine na Mwamnyeto kazi wanayo, imeandikwa hivyo. Rasmi Kaze atajwa kambini Yanga leo, imeandikwa hivyo pia. Lakini Jumapili Oktoba 11 Taifa Stars wanakipiga na Burundi, itakuwa ni saa 10 kamili za jioni uwanja wa Mkapa. Ukurasa wa mwisho michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti, ni shida mastaa 10 waota mbawa Man United, lakini Thomas Partey ni paundi milioni 110, imeandikwa hivyo. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital, siku ya 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Good morning.